Kwa kuitikia wito kwa wingi wa kikao chetu cha leo. Lakini pili, kwa namna ya pekee niwashukuru sana kwa kujenga hoja na kuuliza maswali yanayozingatia maendeleo ya fani. Katika maeneo mengine unaweza kukaa na watu unawaambia tuje tuongee matatizo yanayotuhusu, mtu anaanza pale, Mheshimiwa Waziri, unajua leo mchana hatujala na jioni sijui tutakula nini, unaonaje baadaye nikikuona wakati unaondoka? Sasa leo mmeongea tu mambo yanayohusu maendeleo ya fani ambayo mwisho wa siku ndio ambayo yanaleta mafanikio. Sasa labda niseme, mnakumbuka kwamba nilipata kuwa naibu waziri katika wizara hii pia, na baadhi ya mambo nilikuwa nayaelewa ambayo yanahitaji kushughulikiwa. Na siku za karibuni nilikaa na waziri wa viwanda na biashara Mheshimiwa Cyril Chami, ambaye COSOTA iko kwake na ndio inashughulika na hati miliki. Tukasema tushauriane tunafanyaje kuona kwamba tatizo hili la wasanii kutopata haki zao tunafika mahala tulimalize sasa. Sheria zipo, nini tatizo letu liko wapi? Mwisho tukakubaliana na waziri wa viwanda na biashara kwa mimi nikae na ninyi kwanza nipate maoni yenu, alafu nikae naye yeye tuone sasa tunaanzia wapi tukiwa tuna baraka zenu katika kulishambulia jambo hilo. Lakini vile vile nilikuwa nimesikia sikia maoni kutoka kwa wanamuziki wawili watatu kwamba mnaamini kwamba tukileta utaratibu wa kuitumia TRA kuweka stika itasaidia kazi zenu zisiibiwe. Na lenyewe nikazungumza na waziri wa fedha Mheshimiwa Mustafa Mkulo, lakini naye tukakubaliana hivyo hivyo kwamba isiwe ni wazo la wasanii wachache. Nikae na wasanii nione kama kweli hilo ni wazo lao. Na ndio maana sijalianzisha, nikataka nisikie mwenyewe. Na nimeridhika kwamba ni wazo lenu, kwamba jambo kubwa mnalolitaka nyinyi ni kwamba haki zenu ziwafikie. Njia zinafikaje sio muhimu sana, ila haki na jasho lenu mlipate kwa wakati na kwa uhalisia. Kwa hiyo kwa maneno hayo nataka kusema nini? Nataka kusema katika maeneo hayo mawili, maana yake ni kwamba sasa mmenipa kazi ya kukaa na waziri wa viwanda na biashara na mmenipa kazi ya kukaa na waziri wa fedha. Tutafute namna bora ya kuhakikisha kwamba tatizo hili la haki zenu tunalimaliza.